Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu wewe unayenitazama. Ni masaa mazuri ambayo ninapenda kushare na wewe neno la Mungu. Ninaomba usinitazame jinsi nilivyo, lakini sikiza chenye Mungu anasema na wewe. Tazama mpendwa, naenda kukusomea katika kitabu cha Mathayo 7 mstari ule wa 13. Neno la Mungu linasema ya kwamba ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bwana Yesu asifiwe. Mlango ni mpana na njia ni pana pia iendayo katika upotevu, na ni wengi waingiao katika mlango huo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Mlango huu mpana uko na mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Mlango mpana uko na raha nyingi, ambazo raha nyingi hizo hata siku hizi wanaosema Yesu Kristo ni Bwana wameingia katika hizo raha pasipo kujua kwamba ule mlango ulifunguliwa kwa ajili ya kupotosha watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mlango ulio mpana una raha nyingi, una vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Unapotosha watu wa Mungu huu mlango ulio mpana. Mlango ulio mpana, ni njia zipi ambazo tunazifuata kupitia mlango ulio mpana ambao unatupeleka katika njia ya kupotea? Nikikusomea katika kitabu cha Wakolosai 3 mstari ule wa 8, ndio Biblia linaniambia ya kwamba lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Ni kweli uliposema Yesu ninakupokea wewe uwe mwokozi wa maisha yangu, hapo ndipo uliuvua utu wa kale pamoja na matendo yake. Na kwa sasa Yesu Kristo anakuambia ya kwamba kwa sababu uliuvua ule utu wa kale pamoja na matendo yake, basi jivike moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu. Ni Wakolosai 3 huwa mstari wa 12 anakuambia ya kwamba basi kwa kuwa umekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwa, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. Na hapo 8 ndo ametuambia yawekeni mbali nanyi haya yote. Kwa sababu ulimpokea Yesu Kristo, inabidi uweke mbali hasira, uweke mbali uovu, uweke mbali ghadhabu, uweke mbali maovu, matukano na matusi. Hayo si yako tena, uliyavua. Tafadhali nielewe. Hizo ndizo njia mojawapo ambazo zinakupeleka katika ule mlango ulio mpana ambao unaenda katika njia ya upotevu, ya upotevuni. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na hasira, wewe ulimjua Mungu. Hasira ni njia moja wapo ambayo ni njia ya kwenda katika njia pana. Uovu, ghadhabu, hasira, wizi, matukano, matusi, yani kila dhambi ambayo Mungu alinena. Hiyo ndiyo njia ambayo ni njia ya upotevuni ambayo watu wengi huingia kwa mlango huo. Mungu atusaidie. Mungu atuhurumie. Sisi ni wanadamu. Mungu atusaidie tukapate kutambua nini tunastahili kukifanya ili kuingia katika mlango wa uzima wa milele ambao ni mlango mwembamba, ambao tumeambiwa wanaoingia ni wachache. Kwa sababu gani? Mlango mwembamba hauna mambo mengi, ndugu yangu. Mlango mwembamba hauna mambo mengi. Kwa Yesu hakuna mambo mengi. Kwa Yesu ni neno, ni kusoma neno la Mungu, ni kuomba na kufuata yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Kufuata njia inayokustahili wewe kama unayesema Yesu Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Siku hizi mlango umefunguliwa hata kwa simu. Hii simu hii ni mlango ambao pia usipojua, huu ni mlango mojawapo ambao ni mlango ulio mpana ambao unapotosha watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Mlango huu unapotosha watu wengi. Utashindaje kwa simu wewe? Hautasoma hata neno la Mungu tena. Ulimjua Mungu, unasema Yesu Kristo ni Bwana maishani mwako, alafu unashinda kwa simu the whole day, hautasoma hata mstari mmoja wa Biblia, hautapata hata nafasi ya kumuomba Mungu. Unashinda tu kwa simu mpaka ukilala unaota hicho chenye ulikuwa unaangalia, umeshinda kukiangalia kwa simu. Badala ya Mungu akusemeshe uone maono ya Mungu, unaona hiyo yani unakesha ukiangalia tena, ukiwa kwa ndoto unaona chenye umeshinda kukiangalia siku nzima. Bwana Yesu asifiwe. Tujue hii simu pia nayo ni mlango ambao ni njia moja ya wapo ambao ulifunguliwa, ni mpana. Huu ni ule mlango mpana ambao ulifunguliwa pasipo kujua. Mlango huu utapotosha watu wengi sana. Mlango huu, simu, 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 simu. Naongelea simu ya mtandaoni. Mtu unashinda kwa mtandao.
Hadi jioni, alafu unasema ya kwamba wewe ulimjua Mungu. Haujasoma hata Biblia moja. Niambie, wakati huo wakati wote umeshinda kwa simu. Hapo umeangalia vitu za Mungu ama umeangalia vitu za dunia? Jamani. Tuambiane ukweli. Kwa sababu huo unaweza kuwa ni ule mlango mpana ambao wewe hujui, kumbe huo ndio mlango, ndio njia pana ambayo wewe unaifuata bila hata kujua. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji tupate muda wa kuongea na Mungu wetu, tunahitaji tupate muda wa kusoma neno, tunahitaji tupate muda wa kumsikiza Mungu anasema nini juu ya maisha yetu. Tufuate sheria za mlango ulio mwembamba. Tuache yote ambayo hayastahili na tuenende katika njia zinazostahili. Mbarikiwe sana, share, like, comment. Mungu akubariki.